Dhambi na usihesabiwe makosa. Niliangalia hiyo, nikaangalia hiyo, na Mungu naye akanipa amani. Baadaye hawa watu walikuja nikajua hawa hawakuwa wameokoka. Sasa ndio wamefanya nini? Na kabisa wamebadilika. Amen. Sasa watu walikuwa na, nikasikia watu wakiongea na hiyo mtoto wa kijana ya pasta ama nini nini nini. Sasa alipozaliwa, kitu cha kwanza kijana akiwa mahali yupo alinitumia picha. Na kwa sababu kijana anafanana mimi, nikaenda kwa kioo. Nikaenda kwa kioo, nikatazama pua, nikaona, unajua, nikaona iko karibu na masikio, si mnaona vile inakaa kama ya popo. Nikaona karibu iko na mimi, nikamwangalia, nikamwangalia, nikaona na hii ni duplicate ya kijana wa, na hiyo ni kame. Nisaidie, na hiyo ni kame. Sasa weka hapo ukipiga mdomo, lakini duplicate imefanya nini? Katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara. Bwana asifiwe. Tafadhali usifanye mdomo wako kuwa pango la maneno. Bwana apewe sifa. Fanya kuwa ni mdomo wa baraka. Mabaraka. Unaweza tukana mtu kwa sababu wewe ni Mkristo. Haleluya. Alafu mtu huyo akose kurudi katika nyumba ya Mungu na kuapia kabisa, hata ukienda wapi wala wapi, damu yake utalipa. Na ili tusilipishwe damu za watu, tuwarejeshe kwa Mungu. Amen. Tuwarejeshe. Yeah. Pengine ulifukuzwa kanisa ndio ukuje hapa. Sahau vile ulifukuzwa. Hata kama ulitenda dhambi huko, usahau ulifuku. Hapa kaa mtakatifu uende mbinguni. Wachana na yale. Yale yamepitwa na wakati. Bwana asifiwe. Amen. Na unaweza jihukumu, maana mimi sikupita kawa inaitwa kaviatu. Inaitwa namna gani? Eh? Na nini? John, sikupita kawa. Hebu uliza huyo mzee kawaru ni kusema nini? Yeah. Yeah, nilienda straight. Nikavaa suti na bibi yangu akavaa nguo ya white, na nikaambiwa muangalie, maana alikuwa na kitu kingine ameweka kama ile ya Musa ili watu wasione utukufu. Nikaambiwa muangalie kama ni yeye. Nilipoenda na kumwangalia hivi nikakuta ni yeye, nikamwambia, kaona anafinya jicho. Bwana asifiwe. Sikupita kawa. Kwa hivyo sikuwa natumaini kuna hata mmoja wangu ati kwa sababu mimi naimba kanisa na rukanga na ndarama, sasa hakuna hata mmoja atapita kawa. Lakini walipita. Bwana asifiwe. Mimi na mama ndio tunasimama na ile maneno yetu. Kwa hivyo hata wewe omba Mungu kwa ajili ya watoto wako. Na ninaomba tu watoto ambao wanashiriki hapa, Mungu anisikie. Haleluya. Wasiende kawa hata siku moja. Bwana asifiwe. Wawe wazuri. Na tena ninasema hapa leo, uniangalie vizuri. Kama kijana amependa msichana na hana pesa za kuoa, aje anione kwa ofisi. Lakini asiende kawa. Kama akiniona kwa ofisi tuongee. Hata Jumapili hapa tunaweza fanya harusi na tushangilie. Tafadhali. Amen. Wachana na kawa. Kama msichana umependwa na kijana, haleluya, usingoje harusi ya kuvaa neti alafu kesho yake huna jiko, huna meno, umewekwa magoto. Bwana asifiwe. Kuja tu na huyo, uniambie huyu ndiye. Nitakuuliza tu swali moja. Wazazi wanajua, hawajui? Unaonaje twende kwa wazazi? Aseme ndio. Twende kwa nani? Kwa wazazi waniambie, pastor, hao tumewakubalia. Jumapili. Hey.
Unarudi nyumbani ukiwa na bibi. Wacha kuhangaika ati mpaka utafute pesa zifike elfu ngapi upime suti na nini. Mimi sitaki watu wateseke vile niliteseka. Huyu bibi yangu alikuwa na watu wengi sana kusimamia harusi, niliwapima nguo. Wale walinisimamia wote niliwapima nguo. Nakuwa na roho mzuri ni baraka. Na wakasimamia na tukafaulu. Sasa wewe acha kuhangaika hiyo. Ongea na msichana. Na hata mimi nilienda kwa mama nikamwambia, unajua mimi sitaki kufanya harusi kubwa. Unaona? Nataka tuende kanisa tuombewe kwa sababu wazee wamekubali. Akaniambia wewe wacha. Huo ni upumbavu. Mimi nimeishi kwenda harusi za watu. Kwa nini wewe uniaibishe? Nikamwambia okay, hivyo umeamua twende kazi. Bwana asifiwe. Sasa kijana usiseme haleluya ati nilienda nikaona siwezi pata pesa nikaenda hivi nikaenda hivi nikahuria. Kuhuria. John, kuhuria ni kunyakua. Unanyakua msichana wa wenyewe, unahuria unapeleka kwako. Eh? Ukikosa hiyo njia unamwambia kuja nikuonyeshe, wazazi wangu walisema wangependa kukuona, na bibi kwa sababu anataka kuolewa anakuja, unafungia yeye mlango. Sasa huko arudi kwa wazazi, inakuwa wewe umeoa kimagendo. Tafadhali tuache. Tena jambo la pili, kama uko hapa na umeolewa na uliolewa na hiyo njia ya kawaru na hakuna marriage certificate, njoo kwangu hapa, kwa sababu mmezaa watoto na mmekuwa, mtapata certificate hapa. Bwana asifiwe. Sasa ukienda Kawaru Kawangefi, ujue ni shauri yako. Kuwa na akili yenye busara na Mungu awabariki. Tafadhali kiongozi wa masomo.